Yes, wanasema kutembea kwingi, kutembea sehemu nyingi mbalimbali ni kuona mengi, lakini wanakwambia duniani kuna vitu vingi vizuri sana, lakini kuna vitu vizuri zaidi ambavyo vina nguvu duniani, navyo vinaweza kusababisha bora ukakosa kila kitu kawa navyo. Unajua naongelea nini? Wanasema mapenzi na pesa ni vitu vyenye nguvu sana duniani, lakini nataka kukwambia kitu kimoja, unaweza ukawa na kila kitu, lakini mapenzi ndio kila kitu. Najua utakuwa unashindwa kuelewa namaanisha nini. Usiende mbali, kaa karibu na mimi. Kama ilivyo ada, ndugu yetu na dada yetu kipenzi, mama wa Bongo na msanii wetu mkubwa hapa Tanzania, Bongo Movie, namwongelea naye, namwongelea Irene Uwoya aka mama wa aliyekuwa Dogo Janja. Hii imetrend sana na hii ni moja ya hesabu nzuri sana ambazo zimeweza kutokea hapa. Unajua inahusu nini? Hii imetwitiwa baada ya pale wanapokuambia kwamba dada yetu na kipenzi chetu Irene Uwoya alipita karibu na makazi ya Dogo Janja ambapo alikuwa akiishi hapo zamani, maana baada ya mapema ya kufunga ndoa mwaka jana, mwaka uliopita. Wanakuambia baada ya kupita eneo lile pale, dada yetu aliweza kutweet wiki iliyopita, aliweza kuandika kwamba pamoja na hayo yote huwa anakumbuka sana, lakini hakuweza kuishia hapo. Imefanyika exclusive na mahojiano. Dada yetu alipokuwa anahojiwa pale Global Publishers, aliulizwa vipi na kitu gani kinaendelea kati ya wewe na Dogo Janja. Dada aliweza kukiri kwamba pamoja na haya yote ambayo anazidi kuendelea, lakini bado huwa anamkumbuka sana Dogo Janja, pamoja na kwamba amefanyana vitu vingine vibaya sana. Lakini Global Publishers walimuuliza, je, endapo ushapewa, kama ameshapewa talaka na mheshimiwa Dogo Janja, lakini alikiri kwamba Dogo Janja hajampa talaka, ila wanaendelea kuishi hivyo, lakini alikiri kwamba bado anaendelea kumpenda na maisha mengine yanazidi kuendelea. Unajua, kama kawaida mapenzi yalivyo, mapenzi yana nguvu sana. Inaonekana dada yetu pamoja na kufanyia yote hayo mengi, pamoja na kuumizana sana, unajua kuna story nyingi sana kwenye penzi lao. Wengine wanasema Dogo Janja aliweza kutoka na Wema Sepetu, hivyo kusababisha jeraha kubwa sana kwa dada yetu Irene Uwoya. Lakini pengine wanasema kwamba Irene Uwoya pia aliweza kutoka na Diamond Platnumz. Kama uliweza kuangalia clip nyingi alitoka nazo akiwa kule Kenya kwenye show zake. Kwa hiyo umekuwa na sintofahamu ya mapenzi hayo mpaka pelekea mapenzi hayo mwanzoni mwa mwaka huu kuvunjika kabisa. Hatujajua kwamba japokuwa mapenzi hayo yako wazi kwamba wameachana, lakini bado kuna sintofahamu kubwa sana. Wamekuwa kuna maneno kwamba hawa watu wamekuwa na taratibu ya kukutana na kukaa pamoja na kushare japokuwa kwa kificho sana, lakini mimi siwezi kujua kitu gani kinachoendelea. Lakini hayo niweza kusogezea hapo ni moja ya maneno ambayo yametoka kwa dada yetu Irene Uwoya, ambaye yeye mwenyewe amekiri kwamba amekuwa akimpenda Dogo Janja na kumkumbuka siku zote za maisha yake. Jamani, unajua nini? Mapenzi yana nguvu sana. Niliwahi kuambiwa neno moja kwamba hakuna mbabe kwenye mapenzi. Niliona kama utani kwamba kuna wengine ni wababe. Unajua unaweza kuwa mkali sana, unaweza kuwa mtu mwongeaji sana, lakini wengine wanakuambia ukifika mlangoni kwa mke wako unavua viatu, unakaa ndani, unakuwa kama umwagiwa maji ya baridi. Pengine dada yetu naye pia pamoja na kwamba ni superstar, so fame, anafahamika sana and so many people wako interested naye, lakini inaonekana hii ni ya kizazi zaidi kwamba zunguka zunguka yote dada yangu naona pale kwa Dogo Janja amekuwa akimkuna kisawasawa. Unajua nini ndugu yangu, wanaume mwenzangu kama wewe, dawa kubwa ya watu ni kuwakaza vizuri yani, unajua usikae mbali na mimi bwana. Next week nitaendelea kukupa mambo mazuri mazuri. Usisahau comment na kudondosha comment yako hapo na kusubscribe. Hii ni nyingine tena, sio nyingine tena. Kama kawaida, mwamba wa huku chini sio mwingine, Fizo. Thank you and goodbye.